Na mtazamaji, kama unavyoona unashuhudia, hilo ni basi la Yanga ambalo tayari limekwisha ingia hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mahususi maalum kabisa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Simba ambao mpaka sasa tunavyozungumza taarifa imekwisha kutolewa na bodi ya ligi kwamba mchezo haupo mpaka utakapopangiwa tarehe nyingine. Simba awali ambapo ni jana usiku wao walitoa taarifa kwa umma kwamba hawatashiriki mchezo huu, lakini Yanga katika kukamilisha kanuni na kile ambacho wao walikisema wamekwisha wasili hapa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, na walisema kwamba watafika, na tunachosubiri ni kuona kikosi, lakini tayari basi la viongozi wachezaji wamekwisha wasili hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kinachofuata nataka kuzungumza na mashabiki ambao wako hapa nje, tujue nini kinachoendelea na nini ambacho kinajiri, na wao wako hapa kwa sababu zipi, wakati tayari taarifa imekwisha tolewa kwamba mechi haipo, au kwa sababu klabu yao ya Yanga imewaambia kwamba wafike uwanjani na mchezo utakuwepo. Tusubiri.
Kuwavyo. Kwa hiyo tuambie bodi ya ligi, wanaume wale kule. Kwa hiyo sisi tunasema daima mbele nyuma mwiko. Sisi tumekwenda kufanya warm up. Sisi tarehe tunajua ni tarehe 8. Hiyo aloipanga watu wenyewe. Dakika zikiisha kule ndani kufanya warm up, tunaondoka. Tutakachokwenda tunakwenda kuangalia kwenye sheria. Tunakwenda kwenye sheria walioitunga wao wenyewe TFF. Sheria ya mwaka 1958 ibara 38 kifungu 4 inasema mwenyeji wa mchezo kama atafika mchezoni, kama mgeni wako hajafika, sheria ziko wazi. Tunadai pointi 3 na magoli 5. Maana sasa hivi hatupigi 2-2, hatupigi 3-3. Sasa hivi tunapiga 5-6. Kwa hiyo sisi tunaomba magoli 5 na pointi 3. Sisi tunaelewana. Mtoto wa muda ameichungulia hii mechi. Amekwenda kuangalia, ameona kwake mechi ngumu, ndani zimesimama hivi. Kwa hiyo sasa wataalamu hapa kwenye mechi ngumu wanakuambia hivi is the hard way, yani njia ngumu. Kwa hiyo toto la Mudi limechungulia mechi kwake, ameona ngumu. Sasa basi sisi tunasema daima mbele nyuma mwiko. Mzungu hapa anakwenda kitaalamu zaidi, anakwambia no stitch no surrender. Kwa hiyo sisi hii imeshaenda, turudi tena. Tarehe waliopanga hatuji, kwa sababu ndugu zanguni, kwani mtoto mtu mbeba mpaka lini? Hebu angalieni vidume vinavyojiamini vile kule vinafanya warm up kule. Sasa tunawaambia bodi ya ligi hivi, kama wamevunja sheria watuambie, na hiyo siku akija wakileta hiyo timu sisi hatuji, kwa sababu sisi tushaleta timu. Unasema
Wewe unaona jambo lenu limefelishwa na nani?
limefarishwa na bodi ya ligi. Kwa hiyo maana nataka kunaambia hawa watoto wa Modi na bodi ya ligi nani mkubwa? Ilitakia bodi ya ligi itilie mkazo, kwa sababu kwa sala wanalolidai wanasema jana alizuiliwa kuja uwanjani, si ndio hivyo? Lakini tunaangalia walifika saa ngapi na mechi itakiwa chezo saa ngapi. Kwa mujibu wa sheria inasema mechi saa 1:15, wewe unakuja kufanya mazoezi njoo saa 12, lakini wao wamekuja saa 6 usiku. Saa 6 usiku tunaitoa. Tunakuja, wamekuja na gari mbili hapa. Wamekuja na gari lao la klabu, wamekuja na kimbinyiko wamekikodi Mbeze kule. Sasa tukawa tunawauliza kwenye
Kama unavyolitazama geti kuu la kuingilia, kwa maana ya kwamba ni main gate Benjamin William Mkapa Stadium. Sisi bado tuko hapa na kikosi ama basi la staff pamoja na wachezaji wa Young Africans mmekwisha wasiri. Bana, mchezo kama ambavyo taarifa ilielezwa kwamba mchezo umeahirishwa na Simba kama jana wao walikuwa mwanzo kutoa taarifa ya kwamba hawatashiriki mchezo, lakini bodi ya ligi leo wametoa taarifa ya kwamba mchezo umeahirishwa mpaka utakapopangiwa tarehe nyingine. Lakini mashabiki bado wako hapa nje ya dimba la Mkapa wakiendelea kusubiri, labda kuna chochote wao wanasubiri, tutazungumza nao tuwasikie. Lakini mashabiki bado wapo, hawajaondoka pamoja na muda kwenda na taarifa zote, lakini mashabiki bado wapo. Mimi ngoja tuzungumze nao hata mawili matatu tuwasikie. Wao mzee, mambo vipi?
Ah, poa vipi?
Bana fresh, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Wema.
Kwema ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Starehe.
Hapa Dar es Salaam wewe unawakilisha maeneo ya wapi?
Ah, mimi nawakilisha Ilala.
Bana, mechi ipo?
Ah. Anti TFF ni aibu kiufupi. TFF amefanya jambo la aibu wao. Unaona? Huwezi kuahirisha mechi kwa masaa machache kiasi hicho. Masaa 72 ilikuwa ya nini sasa? Sababu kuahirisha mechi ibidi masaa 72. Unaona? Hii ilikuwa sababu ya kupiga Yanga faini, lakini sema ingize timu mechi iwepo. Unaona? Kwa ni upumbavu fulani tu TFF ambao wanafanya na hii watu waibia mpira kiufupi. Mimi naomba niishie hapo sababu nina temper leo.
Una hasira? Tunazungumza, watu wengi wanakutazama kwenye TV. Zungumza kwa dakika moja pungufu inatosha. Sasa mpaka saizi wewe bado upo Benjamin Mkapa, hem tuambie wewe unasubiri nini?
Anamaliza hamu yangu sababu mimi nimekuja kuangalia mpira. Acha nimalize hamu yangu tu niangalie uwanja, nimekaa
Yani hapa namna ambavyo
yaani nina tiketi yangu uwanjani, nimetumia gharama zangu, nimekuja uwanjani.
Nimezuia kuingia ndani kwa sababu wasema mechi hamna, wametualishia mechi. Unaona? Tiketi wamekata hadi saa 9, lakini mechi imeahirishwa. Huu ni wizi.
Lakini
Acha tumalize hamu yetu kuangalia uwanja.
gari Yanga nimeona imekwisha wasili
Yanga amekuja kufuata mke wake. Wamekimbia geto. Yaani wamekimbia geto. Wazi wazi, mara pia wanakimbia geto. Unaona? Hii mara pia wanakimbia geto. Hivi juzi juzi tukiongea hii mara ya pili, lakini huko nyuma washakimbia mara mbili. Bakalidi aliweka mpira kwa pani hapa uwanja huu. Bakalidi yule aliweka mpira hapa uwanja huu.
uwanja wa Uhuru.
Wakakimbia. Dakika 30 wakakimbia hapo. Kwa hiyo washazoea. Lakini TFF acha kuwabeba kipumbavu hapo mbavu.
Sasa
Haiwezekaniki. Yaani haiwezekaniki. Nataka kuuliza swali. Yanga alienda Nigeria, alikanyimwa uwanja na Rivers United. Yanga kuingiza timu.
sawa hilo swali, lakini tulikubaliana kwamba kipengele hakitakuwepo kwenye dabi, kipengele hakuna, lakini kipengele kimejitokeza.
Tulia, tulia. Yaani tulia.
Nijibu kwanza swali langu. Nijibu kwanza swali langu.
Tulia kwenda kujibu. Juzi tu hapa Kigili anajiweka hapa.
Nani?
Kigili anajiweka juzi hapa dabi.
Kijili.
Walitunyima uwanja sisi hapa, tukuingiza timu. Yanga na Azam tulinyima uwanja sisi kufanya mazoezi, tukaingiza timu tukafungwa golili.
Mechi na Namungo pia.
Wacha TFF ache ubabaishaji.
Mechi na Namungo Yanga hakufanya mazoezi.
Asante bwana. Asante bwana.
Sawa, mimi nataka nijue kitu kimoja. Wewe umewasikia Simba malalamiko yao, lakini maamuzi ya Yanga pia. Wewe unavyodhani kipengele kimeletwa na nani? Nani kakileta kipengele?
Umesikia blaza, sikia ni hivi. Siku zote sheria tumezitunga sisi wenyewe na kanuni tumetunga sisi wenyewe. Kwa nini hatuzifanyii kazi?
Ukiona maana?
Sheria tumezitunga sisi wenyewe na kanuni tumezitunga sisi wenyewe na kamati imeteuliwa kabisa masaa 72 inakaa hapa, wanakula posho kila kitu. Sasa kwa nini wasubiri, kwa nini kanuni zisifanye kazi? Unaona? Wewe mwenyewe nataka nikuulize swali wewe, yaani wewe ambao umeshika mimi mic, si ndio? Simba alikuja saa ngapi hapa jana? Kutaka kuomba mazoezi.
Tumtafute shabiki wa Simba hapa atuambie.
1:30.
Shabiki wa mnyama yupo. Sogea tuambie. Jana mlifika saa ngapi?
1:30.
Saa 1:30. Sawa, bana amekujibu.
Amesema saa 1:30. Tutafute masaa 72 hapo hapo.
Yaani masaa 72 kwa sababu kuna mtu huyu anakusikiza mtoto lakini hakuelewi unamaanisha nini?
Amekuja saa 1:30. Kuahirisha mechi ni masaa 72. Unaona kama ikitokea dharura, gari imepata ajali njiani tena kuja uwanjani, unaweza kuahirisha mechi.
Bana yuko sahihi bwana.
Sijaelewa yeye ameenda kwa muktadha upi? Yaani kuahirisha mechi hii kwamba itakiwa ifike masaa 72 tangu Simba walipofanyiwa hilo tukio au masaa 72 vipi?
Kwa sababu yupo hapa hapa atujibu.
Kwani Simba amefanywa tukio na Yanga na
Bana mjibu kwanza bwana swali lake. Maana twende kwa kipengele.
Anasema Simba imefanywa tukio, tukio lina gani?
Mjibu kwanza hayo masaa 72 anataka kuyajua yeye.
fanywa na Yanga usimamizi wa uwanja.
Nataka niulize swali kwanza.
Mueleweshe huenda asijui sheria.
Amesema?
Bana rudie swali bana.
Yaani kugairisha kwa mechi umesema ni masaa 72. Yaani masaa 72 yanahesabiwa kuanzia muda gani?
Yaani unamaanisha nini?
Tangu tukio lilipotokea au yaani masaa 72 ya kuahirisha mechi?
Umesikia? Tukio lilotokea sio la kuahirisha mechi. Itakuwa mechi ichezwe, afu kamati ikikaa inayoadhibu Yanga hata kwa faini.
Bana muelewe bwana.
Lakini inabidi wao waje uwanjani. Kwa sababu watu wamekata tiketi, watu wametoka mikoani, watu wametoka nchi mbalimbali kuja kuangalia dabi.
Nimemuelewa ila
Unaona? Hakuna mpira design hii.
nimemuelewa lakini sijaelewa kuhusu masaa 72. Ila nimemuelewa.
Msimu miwili, umesikia? Misimu miwili iliyopita game ilikuwa ni saa 11, saa 9 tunabadilishwa mechi saa 1. Kwa akili ndogo.
Bana subiri bana. Bana subiri, wewe usiondoke. Nyinyi watani wa jadi hapa lazima tupate mwafaka. Sawa, nani kakileta kipengele?
Kipengele kaketa mtani.
Elezea sasa kwa nini?